Yo, ladies and gentlemen, ambia wanao kwamba Rich Nenge, of course, msafiri mmoja. Niko na mwaneno kabisa. Jay once again.
Yeah, mzuka sana.
Inakuwa ni aje mzee wangu? Fiti.
Fit kabisa.
Naambiwa mwanangu, wewe story yako ni miongoni mwa watu ambao ushalala sana kwenye studio nyingi hapa Bongo.
Yeah.
Nataka nifahamu kuna historia gani kati ya au uhusiano gani kati ya wasanii na kulala studio, kwa sababu kila msanii ukikutana naye kwenye after, mimi nishalala sana studio, nyie hamjui tu.
Studio si unajua ndio sehemu ya kutengenezea kazi, umeelewa? Lakini pia kama una sehemu ya kulala pia, sababu studio sio sehemu ambayo mwenye studio yake analala. Kwa hiyo studio inakuwa wazi, kwa hiyo nawe una mbonji pale. Lakini pia kulala kwake ni ile kubaki kwenye session, na session nyingi zinakuwa za usiku.
Si ndio?
Umeelewa? Kwa hiyo unabaki kwenye session hadi asubuhi, ndio unajikuta umelala studio, umeelewa? Kwa hiyo hivyo nafikiri hakuna njia nyingine kama eti una kitanda hapo hapo.
Si ndio?
Nafikiri ni ile kubaki kwenye session nini, au kuwa unalinda studio. Kuna watu wanaachia studio walinde pale nini vifaa, kwa hiyo unajikuta unalala pale.
Si ndio?
Yeah.
Hapa recent ni story gani ambayo umekutana nayo inakuhusu wewe ukawa unaiangalia ukawa unacheka, ah, wewe mimi kweli?
Story ambayo nimekutana nayo. Eh bana, kuna story fulani hivi juzi, sijui nimempiga mtu, umeelewa? Ukweli ni kwamba sijampiga mtu, umeelewa? Lakini pia mimi mwenyewe nikiangalia naona kabisa da bwana, kweli lazima watu waniongelee na vitu kama hivyo, umeelewa? Lakini ukweli ni kwamba Umeelewa?
Yaani kwamba umemkunja mtu kwa akachukua.
Lakini ukweli ni kwamba sina hata huo uwezo. Sijawahi kumpiga mtu, sijawahi kupiga mtu maisha yangu yote.
Nikajua utaniambia ile ya mwambieni Jay atoe ngoma, niko kwenye penzi jipya.
Ah. Hiyo noma hiyo pia, hiyo nimekutana nao. Hata jana pia nimekutana nao baadhi ya wasichana ni wanaposti kwamba mbona Jay ametulia sana, umeelewa? Lakini nafikiri very soon wataenjoy.
Kwa hiyo mwanangu, wewe unataka mwanamke wa aina gani? Kwa sababu nafikiri DM yako itakuwa imejaa mademu wengi sana. Kwa vile ambavyo unawaimbia watu wanakuportray kwamba da, huyu jamaa huyu si ndo aje nimtulize huyu. Unajua zile vile ambavyo unaimba na ngoma zako, watu wanakuwa kwenye engo hizo. Wewe unahitaji bibia wa aina gani akiona hapa sasa ndo ajitafute?
Mimi kiukweli nahitaji mwanamke hustler, anaelewa harakati zake. Lakini pia mwanamke ambaye hata nikisema nimpige kofi anaweza kalidaka hivi. Umeelewa? Mwenye nguvu. Sitaki mtu ambaye naweza nikamuonea, sitaki mtu hivyo. Nataka mtu ambaye ana nguvu. Hata nikisema leo naumwa anaweza kanibeba, umeelewa?
Si ndio?
Ya, kwa hiyo nafikiri nahitaji mwanamke hivyo shupavu.
Si ndio?
Yeah.
Mwanamke fulani awavu mwenye nguvu.
Wavu.
Bwana big time IG. Oi, safari moja tu maji yamelowana.
Shukrani.